Ikiwa ni tarehe 28 mwezi Mei, ulimwengu mzima unapoadhimisha siku ya usafi wa hedhi. Hafla hiyo hapa mjini Hola imefanyika katika shule ya msingi ya Kalkacha, huku zaidi ya wasichana 300 wakihudhuria. Kulingana na wadau waliofanikisha siku hiyo, bado ipo haja ya hamasa zaidi kwa jamii kuhusu usafi wa hedhi, kwani wasichana wengi wangali wanapitia changamoto katika siku zao za hedhi.
Siku hii imekuwa siku nzuri sana kwa sababu tunaona kuwa wasichana wametoka kwa wingi na tumeweza kupatiana visodo kwa wasichana hao, na utaona kuwa ni siku ambayo bado haijakuwa na kasi especially kwa hii kaunti yetu ya Tana River, kwa sababu haijajulikana vilivyo. Bado wasichana wako katika hali ya sintofahamu kuhusu siku hii kubwa kwao. So utakuta kuwa tumekuwa na changamoto nyingi. Siku hii ya hedhi hatungeisherekea kama sasa hivi tunavyoisherekea. Tumeanza kuisherekea mwaka jana na ilikuwa pia tuliweza kufanikiwa. Na tumeisherekea kwa nini? Kwa sababu bado masala ya visodo, ya utumizi wa visodo katika mtoto wa kike wa Tana River imekuwa ni nadra na imekuwa ni kitu ambayo haingeweza kuonekana kuwa kuna utumizi wa visodo au visodo kuwepo. Walikuwa wanatumia mambo ya kutumia vitambara ambavyo vimekatika katika, ama nyakati zingine ungewaona kuwa wanachimba vishimo ili kujisaidia wakati huu wa hedhi, ambayo ilikuwa ni jambo la kuhuzunisha na kusikitisha sana.
Siku ya leo ni siku ambayo changamoto ziko nyingi sana ambazo tumezipitia siku ya leo, kwa sababu hata visodo hatukuwa navyo vingi, tulipata visodo kidogo sana ambazo zimesupport only 25 girls, na tukiangalia ni kama wako 100 na zaidi, na visodo vilikuwa changamoto kwetu. So tuliwapatia wasichana hao 25, ingawa walionyesha sura za furaha katika nyuso zao, lakini kuna wale ambao walikuwa nyuma yao ambao walikuwa kupata visodo hivyo. Naweza sema kama mambo na kupata visodo imekuwa ngumu kwanza in Tana River County, wasichana mpaka saa hizi bado wengine wanatumia mattresses kama visodo, wengine wanatumia hizi madera ama nguo ambazo zimezeeka kama visodo.
Leo tumekuja kusherehekea World Menstrual Hygiene Day, and this year's theme is making menstruation normal fact by 2030. Hii ni kumaanisha tunafaa kukata hiyo stigmatization, school stigmatization at workplace everywhere about menstruation, because for a very long time menstruation has been a taboo for women and girls, so we have to break that bias for this year.
Siku hii ya leo tuna furaha sana kuwa hapa tu kama Bright Society Initiative tumechangia kuwapatia sanitary pads, na hizo sanitary pads ni reusable, mwanafunzi anaweza tumia for almost 2 years.
Kwa mujibu wa chifu wa Kalkacha Osman Dara, changamoto za siku za hedhi zimetatiza elimu ya mtoto wa kike Tana River, kwani wengine hukosa kuhudhuria shule nyakati hizo, kukosa sodo, huku wengine wakikwamia kwenye mitindo ya zamani wanapoanza kuona mwezi.
Eneo hizi wakati watoto wanakuwa katika hali kama hizo, kuna dropouts wingi, kuna watoto wanakuwa wanakaa nyumbani wenzao wakiwa wanaendelea. Kwa hivyo kulikuwa na ile hali ya tuansi, watoto hawakuji shuleni katika mwezi kama hiyo. Kwa hivyo saa hii tunashukuru changamoto kama hizo imeenda chini, watoto wanakuja shuleni na wanaongea na walimu yao, na walimu pia kuna walimu wamejitolea. Ilikuwa ni mambo ambayo ilikuwa ikiwekwa kama siri, hawakuwa inaongelewa na wazazi, lakini tunashukuru sana saa hizi vile serikali haya mambo awareness imefanywa, watu sasa hata wasichana wamejulishwa katika shuleni mambo za hedhi zao, vile ambavyo wanapata hizo msodo kwa rahisi. Kwa hivyo tunashukuru kwanza serikali ya kwamba hizo vitu pia inakuja shuleni, na pia shirika ya serikali isiyokuwa ya serikali pia mara mingi pia wanasaidia pia, tunashukuru sana, lakini changamoto bado iko, bado wasichana wengi bado hawatoi sauti, hawaelezi hali kama hizo, na ninaomba wazazi pia walikuwa hawaelezi hii jambo, kwa inawekwa kama ni aibu kwa jamii, watu wanaificha, lakini tunashukuru katika hali ya awareness ya NGOs ambao wako kwa ofisi yetu kama ya ofisi ya rais pia, ya kwamba hizi mambo lazima ziongelewe, watoto wajue haki zao, waweze ku access hizi sanitation pads hizi, Wapate.
Kauli yake imekaririwa na Ralia Buyothu, mtetezi wa haki za kijinsia, ambaye amehoji kuwa bado changamoto zingalipo hususan kwa wasichana wa jamii za ufugaji na kupendekeza siku hiyo kuadhimishwa mashinani zaidi ili kufikia wasichana ambao bado hawajapata elimu ya usafi wa hedhi.
Usafi ya hedhi ni muhimu, na kulingana na wasichana wetu wa ufugaji mpaka saa hii mi husema wako nyuma kidogo, kwa sababu mpaka saa hii kunao wale ambao hawatumii pads. Mpaka saa hii kunao mwingine ako Waldena, ako Kalalani, ako Konekaliti, ako Asa, ako Boka. Hawa hawajajua kutumia pads, ni wanatumia tu ile ile desturi ya zamani. Mimi ninaamini na inakaa hivyo. Kwa hivyo hii sherehe hata si Hola peke yake, juu wasichana wadogo wa shule wa Hola kaunti ya Galole wameshajua na wanafundishwa, wanajua vile vya kutumia. Wale ni kama hata hawajui, kwa sababu kule ndio kumejificha kabisa, watu hawaendi kule. Kwa hivyo wao wanaishi tu ile utamaduni ya zamani, hata huenda kawa ile system ya mashimo bado inaendelea. Na kama msichana akikuwa pengine haendi shule na anaweka ile tambara, na hiyo tambara bila shaka pengine iko na bakteria, ndio mara mingi unaona wasichana wanaugua ile ugonjwa inasemekana ni ugonjwa wanawake, kwa sababu haiko kwa usafi. Maana akiweka tambara tayari infection inaanza. Na mara mingi huwa wanapatikana na hata yani mwili yote inakuwa wanajikuna kwa sababu ya hiyo bakteria. Kwa hivyo hii kitu ni lazima iwe ishikiliwe maanani, na hasa hasa wale wasichana mashinani sehemu hizo nimetaja, ndio inatakikana waende Ministry of Health, waende wakaelimishe wale wasichana, na siku kama hii ikija waende huko mashinani kabisa, kwa sababu allocation ya hii vitu iko, allocation ya pads ya wasichana wa shule iko. Kwa nini karibu? Kwa nini tusilenge wale wa mashinani? Hawa wamejua, na hawa wazazi pia wanaelewa, wataweza nunuliwa padi ya shilingi 100. Je, yule wa Kolekanditi? Je, yule wa Kalalani? Je, yule wa Kone Asa? So wanaathirika wengi, na wanaathirika na magonjwa ambao inaletwa na mambo na usafi wakati wa hedhi.